Kwa furaha, furaha inakataa. Kuna pando la shetani, hilo pando linaondoshwa, hilo pando linaondoshwa, hilo pando linang'olewa leo, hilo pando linang'olewa kwa damu ya Yesu. Yesu ametupa nguvu, amenipa mamlaka, amenipa neema iko ndani yangu ya kuhakikisha magugu yanang'olewa.
Amen.
Aisee, yanang'olewa.
Amina.
Aisee, yanang'olewa.
Amen.
Nasema lazima yanang'olewa, yanang'olewa, yanang'olewa.
Amen. Amen.
Kuna mateso yako kwa mtu, hilo ni pando la shetani.
Amina.
Mm.
Amen.
Kwa nini uteseke mwenyewe?
Mm.
Kwa nini wewe unalia mwenyewe kila siku? Haya mapando Bwana amenituma kuyang'oa.
Ayo.
Haya mapando nataka nikwambia utayaona tena.
Amina.
Haya mapando anza kuyachukia mwenyewe, anza kusema na kukataa, sema na kukataa.
Nakukataa.
Ewe mapando na kukataa, mapando mabaya na kukataa, mapando ya masikini na kukataa, mapando ya magonjwa na kukataa, mapando ya ulevi na kukataa.
Wewe mapano kukataa. Nakukataa. Nakukataa kwa jina la Yesu. Kataa kwa jina la Yesu.
Kila pando likatae kwa jina la Yesu, kila pando likatae kwa jina la Yesu, kila pando likatae.
Amina. Amen.
Kuna neema inaenda kushuka kwako, kuna upako unaenda kushuka kwako leo.
Amina.
Amen.
Hautakuwa wewe yule ambaye unalia tena.
Mm.
Amina.
Wewe utaanza kusimama na kwenda kuwatia moyo wengine. Wewe utasimama na kwenda kuwafariji wengine. Wewe utaenda kuwatia moyo wengine. Utaanza kusema usikate tamaa.
Amina.
Wewe songa mbele mtu wa Mungu. Wewe songa mbele mtu wa Mungu. Utaanza kuwatia nguvu tena mpya.
Amina.
Haikuwa rahisi mimi kuacha Njombe, kuacha na pale Mungu aliponifikisha.
Amina.
Lakini nilikuja kwa sababu Mungu aliniambia nije kwa ajili yako.
Amen.
Sikia, nilipokuja Mbeya, Mungu akaniambia, unauona ule mlima nyoka? Unauona ule mlima nyoka?
Amina.
Nikasema nauona mlima nyoka.
Amen.
Mungu akaniambia, unajua kwa nini ni mlima nyoka? Nikasema, Mungu, nataka tafsiri yako uniambie kwa nini mlima nyoka.
Amina.
Akasema ule ni mlima nyoka kwa sababu lile pale ni lango la watu wa Mbeya.
Amina.
Watu wanaenda Dar es Salaam, wanaenda Morogoro, wanaenda Singida, wanaenda Songea, wanaenda Njombe, wanaenda Iringa, wanaenda wapi? Lile ni lango. Hauwezi kupita mahali popote. Kama unaenda Iringa wapi, lazima upite pale mlima nyoka.
Amina.
Akaniambia lile ni lango, na watu wa Mbeya wameshakamatwa. Kila mtu, hata walokole, wachungaji, manabii, mitume wanasema niko mlima nyoka na niko hapa mlima nyoka nashuka, nipo mlima nyoka napanda na gari, nipo mlima nyoka hapa tunakaribia mlima nyoka. Yani wanajieleza eleza, hawajahebu wao, kinywa chao kinakiri mlima nyoka. Lakini Biblia inasema mauti na uzima upo katika uwezo wa ulimi wako.
Amen.
Unaposema mlima nyoka, ule mlima nyoka maana yake tafsiri yake mnatawaliwa na shetani.
Amen.
Mungu akasema nimekuleta kazi ya kwanza, badilisha, usiitwe mlima nyoka, uitwe mlima mtakatifu.
Amen. Amina.
Nikasema kwa jina la Yesu na kufuta mlima nyoka, hautaitwa mlima nyoka tena, bali utaitwa mlima mtakatifu. Kuanzia sasa unaitwa mlima mtakatifu, unaitwa mlima mtakatifu, unaitwa mlima mtakatifu. Bwana amenileta kwa ajili ya kukomboa, ninakomboa mlima wa nyoka. Hautaitwa mlima nyoka, utaitwa mlima mtakatifu.
Amen. Amen. Amen.
Sio upige makofi mengi na vigelegele.
Amen. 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 Amen.
Baba yako wa zamani alikuwa haiti mlima nyoka yule.
Amina.
Profeti wako wa zamani alikuwa haiti mlima nyoka huyo.
Amen.
Hadi wachungaji walikuwa wanaita mlima nyoka. Sijawahi kusikia mtu amepata ufunuo wa kubadilisha mlima ule kwamba usiitwe mlima nyoka. Kwa sababu kadri unavyokiri ndivyo unavyotukuza ufalme wa shetani.
Amina.
Kwa sababu nyoka ni shetani, ni mfano wa devil, shetani.
Amina. Amen. Amina.
Bustani ya Edeni shetani alitumiwa kama nyoka. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Tunaelewana? Nataka nikwambie ukombozi unaingia kwenye maisha yako.
Amen.
Nataka nikwambie ukombozi unaingia kwenye biashara. Nataka nikwambie ukombozi unaingia kwenye ardhi. Ukombozi unaingia nyumbani kwako. Ukombozi unaingia kwa watoto wako. Ukombozi unaingia kwenye nyumba yako. Kila mahali ukakombolewe. Kila mahali ukakombolewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Sema baba naye hajasoma tarehe na baba yeye ni power kabisa. Hebu soma kitabu cha Yeremia 1:10. Haleluya. Kaa mke wangu sasa umechoka. Amen. Haleluya.
Yeremia 1 mstari wa 10.